Karibuni wapendwa wasikilizaji popote pale mnapoendelea kusikiliza sauti hii. Naja tena kwa mara nyingine kwenu wapendwa ndugu zangu wa damu kabisa. Ndugu zangu nawapenda sana kwa sababu Mungu anapenda yawe hivi. Nakuja na mada nyingine, mada ambazo ni tata. Mpendwa, mafundisho ya leo yanahusu mambo ambayo ni katika maandiko matakatifu, kama kawaida yangu, kama jinsi tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Na ninaamini kwamba haya mafundisho ambayo ninayatoa kila wakati yanaendelea na yanaendelea kukubadilisha mpendwa, kwa sababu unapochunguza kuanzia mwanzo ambao tumeanza hadi muda huu, nafikiri kwamba wewe mwenyewe unaamini kwamba haya mafundisho ni yake Mwenyezi Mungu ambaye anapenda nyinyi mupate kuyapata kupitia mimi mwanaye imani. Na kutokana na hilo, kama jinsi unavyoangalia tema yetu kwa siku ya leo inahusu kwa nini Vatican ilibadilisha historia ya kiroho ya mtu mweusi. Najua nyinyi nyote mnajua hiyo sehemu ambayo ni Vatican, na mnajua nikisema Vatican namaanisha kitu gani, kwa sababu Vatican hapo ndipo kulipo hao wanaojiita huyu anajiita Papa yuko pale, na ni hao ndio walioanza Ukristo. Watu hao ndio walioanza Ukristo, na ili kuanza Ukristo walitakiwa watumie maandiko. Kwa hiyo tutaenda kuangalia pamoja na ninyi hayo maandiko ambayo wameyaleta ili kuanzisha huo Ukristo yametokea wapi. Ijapo kuna vipindi vingine ambavyo vimeshapita, nimeshawaonyesha waziwazi kwamba hayo maandiko yametoka wapi. Lakini tutaingia tena kiundani zaidi ili kuangalia ni kwa nini zaidi walipenda kubadilisha. Kwa nini walipenda kubadilisha? Ninaposema walipenda kubadilisha, wengine watasema kwamba si walibadilisha. Najua walibadilisha, lakini hawakubadilisha vyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupenda iwe hivyo. Ndio maana kabla sijaingia katika mafundisho, na mshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mwema, maana ukuu wake wazidi hata akili zetu sisi wanadamu. Nampenda Mwenyezi Mungu maana ni mwema, ni mzuri, na nashukuru kwa sababu hakuna binadamu hata yeyote yule katika ulimwengu huu ambaye ameshawahi kumuona wala kusikia sauti yake. Hata uwe katika kiroho huwezi kumuona Mwenyezi Mungu, na sisitiza naonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyo mkuu na Mungu wa maajabu ambaye yuko tofauti na huyu Mungu ambaye mmekuja kuonyeshwa na wazungu. Mungu ambaye anaongea, anayelala, anayeamka. Mungu ambaye anayetakiwa kushuka ili kuangalia ikiwa jambo linalotendeka ni la kweli aidha hapana. Mungu ambaye hana uwezo wa kujua jambo ambalo linatendeka ikiwa yuko huko. Huyo sio Mungu, bali hicho ni kiumbe ambacho mmekuja kuonyeshwa, mpendwa msikilizaji. Lakini Mungu ninayemjua mimi ni Mungu ambaye hatuwezi kumlinganisha na chochote wala na mtu yeyote. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali ya 25:2 nasema utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Wapendwa, naamini kwamba nimeshawaonyesha katika mafundisho mbalimbali kwamba Biblia kwamba si neno la Mungu. Nimeshaongea, nimeshawaonyesha na kipindi kipo ambacho nasema kwamba Biblia si neno la Mungu. Na nimeonyesha waziwazi kwamba kwa nini Biblia si neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Tunapoangalia katika kitabu cha Yohana 17:17 nasema uwatakase kwa neno lako, maana neno lako ndio kweli. Kwa hiyo ikiwa neno la Mwenyezi Mungu ni kweli, hamtakiwi kuonekana uchafu. Lakini tumeshawahi kuonyesha kwamba kuna itilafu za kutosha sana katika maandiko, katika Biblia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si Mungu wa kuchanganya.
Aidha Mungu wa uchafu, aidha wa kuweka vizuri na vibaya vyote viwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye ni wa haki, ni Mungu ambaye ni Mungu wa vitu ambavyo ni vya halali, vya kweli. Ndivyo Mwenyezi Mungu wetu alivyo. Na wengine wanaendelea kubisha kusema kwamba Biblia ni neno la Mungu. Lakini nawaambia kwamba ni neno la Mungu haliwezi likaenea ndani ya Biblia, maana ni neno lililoumba kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo siwezi nikarudilia zaidi sana. Na kabla wengine, kuna wengine ambao wanasema kwamba Biblia ni neno la Mungu. Sawa, hakuna shida. Ikiwa utasema kwamba ni neno la Mungu, hakuna tatizo, wewe chukulia kama jinsi unavyopenda kuchukulia. Lakini ni bora kujiuliza kwanza, Biblia ni nini? Hilo ni swali la kwanza. Biblia ni nini? Nani aliandika Biblia? Je, ni Mungu aliyeandika Biblia? Ni mitume walioandika Biblia? Ni Kristo aliyeandika Biblia? Biblia ilishuka kutoka mbinguni ikaja mikononi mwa wanadamu? Haya ni maswali muhimu zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, aidha mpendwa msikilizaji, kujiuliza. Je, Mungu, mitume, Kristo waliandika Biblia? Kwa hiyo ili kuelewa hilo lote, mpendwa msikilizaji, ni kujua kwanza Biblia ni nini. Biblia, mpendwa, ni ujumla, na nimeshawahi kuongea, ni ujumla wa vitabu vitakatifu ambavyo vimewekwa sehemu moja, aidha kwenye kitabu kimoja. Yaani kitabu kimoja ambacho kina vitabu vingi ndani yake. Na ndio maana unaona kwamba katika Biblia wanakuambia kwamba kuna vitabu 66. Na hivyo vitabu, yani kilikuwa kitabu, kila kitabu kilikuwa pembeni pembeni. Sio kwamba watu wote walikaa pamoja. Mitume wote ambao wameandika, aidha manabii wote ambao walioandika, kwamba walikaa pamoja alafu wakaunda aidha wakafanya jambo ambalo wanasema Biblia. Hapana. Cha kuelewa ni kwamba Biblia ilikuja namna gani, wapendwa, na nimeshawaonyesha namna gani hayo maneno yamekuja aidha hayo maandiko, kwa sababu maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni maandiko ya mtu mweusi, yani ni historia ya mtu mweusi aidha ya watu weusi, ambayo wazungu walichukua wakaibadilisha ili iwe ya kwao, wakayachukua ili yawe ya kwao, wakaunda na taifa ambalo wanaliita kwamba ni la Wayahudi walio pale Palestina, ambao ni wa uongo, kwa lengo hilo hilo la kupenda kuhakikisha kwamba wanachukua historia ya mtu mweusi ili kwamba iwe ya kwao. Sasa walifanya hiyo Biblia namna gani? Sote tunajua kwamba kuna mkutano uliofanyika kipindi cha awali katika miaka 300 ikiwa sijakosea. Kulikuwa ambao mkutano unaitwa Concile de Nicée ambao ulifanyiwa huko Nice, ambao ni sehemu za Roma huko, aiza ya Warumi tuseme, aiza Roma. Lengo zaidi sana ni kufanya nini? Lengo la mkutano huu ulikuwa kwa ajili ya namna gani wanaweza wakaunda sasa Biblia. Na ili kuleta haya mawazo ya kusema kwamba waunde Biblia ni kwa sababu tayari walikuwa wameshakuwa na maandiko mikononi. Sasa swali ambalo nakuuliza, hayo maandiko yalitokea wapi? Maana msifikiri kwamba mnaposoma sijui King James, aidha Shuraki, sijui Louis Segond, sio kwamba ni hao walioandika. Hapana, hao walitafsiri. Yaani hizo ni tafsiri tu. Yaani ni kama vile ni imani. Sijui Biblia kwa mfano inaandikwa katika lugha ya Kiholanzi. Na kwamba mimi najua lugha ya Kiholanzi, tena najua lugha ya Kiswahili mfano. Sasa inatakiwa sasa hiyo Biblia ambayo imeandikwa katika Kiholanzi niiweke ndani ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo itaitwa tafsiri ya imani. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ni Biblia lakini tafsiri ya imani, kwa sababu ni imani aliyetafsiri hiyo Biblia, aidha hiyo lugha katika lugha ya Kiswahili. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hao wanaoitwa wa Louis Segond, wakina King James, sio kwamba walikuwa mitume, hapana. Sio kwamba kwanza hata maisha ya hao watu hamuyajui. Sasa hamjui wakati walipokuwa wakitafsiri hizo Biblia walikuwa na pepo gani ambazo zilikuwa zikiwaongoza. Hatujui. Hatujui maisha yao yalikuwa namna gani. Ni kwa ajili ya tafsiri. Lakini hatuko hapo zaidi, maana tunajua kwamba Biblia ya kwanza haikuandikwa katika lugha zingine za vingine. Aidha tafsiri ya kwanza ilikuwa katika lugha ya Kilatini. Na mtu wa kwanza ambaye alitafsiri hiyo Biblia ya kwanza, kwa sababu mnasema na wanasema kwamba maandiko ya awali yanapatikana katika Kiebrania na Kigiriki. Na Biblia ya kwanza ambayo ilitafsiriwa wanasema kwamba ilitafsiriwa katika lugha ya Kilatini. Na yule ambaye alitafsiri hiyo Biblia ya kwanza katika lugha ya Kilatini, huyo alikuwa ni Papa.
wa kwanza ambaye alikuwepo. Katika Katoliki wanasema kwamba papa wa kwanza alikuwa sijui ni Petro na vingine vitu kama hivi, lakini alikuwa papa wa kwanza ambaye alitafsiri hiyo Biblia. Na kuna wakati ambapo kulitokea mambo, kuna watu wengine ambao walitafsiri kulingana na ukweli uliokuwepo katika kipindi cha awali. Unaweza ukajielimisha kidogo. Kuna tafsiri mbalimbali za Biblia mbalimbali ambazo zilitafsiriwa tofauti tofauti, ambazo zilionyesha kidogo ya ukweli. Hizo Biblia yani ilibidi kila mtu ambaye alikuwa tayari ameshanunua hiyo arudishe, zote zikaunguzwa ili wafanye zingine. Sasa hayo yote lengo ni nini? Lengo ni kwa sababu ya kutokupenda ukweli ujulikane, kutokupenda ukweli uwekwe wazi. Na hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda kuonyesha kwa siku ya leo kwamba hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza kulificha. Maana Mungu yeye ni Mungu. Haya yote tunayoyafanya kwa leo, sisi sote ambao tunaongea kwa wakati huu, kwetu tunaona kwamba maisha yetu yanaendelea, lakini kwa Mungu yani kila kitu kimeshamalizika. Yani tunaishi kama vile tunaishi katika kipindi ambacho kimepita, kwa sababu kwa Mungu yeye amejua mwanzo wetu na amejua mwisho wetu. Wapendwa wasikilizaji, na ili kujua ni hivyo, niwaambia kwamba hiyo Biblia sio kwamba ni Mungu aliyeandika, hapana, sio kwamba ni mitume walioandika, hapana, sio kwamba ni Kristo aliyeandika, lakini ni maandiko ambayo yalikuwepo awali, na hayo maandiko yalikuwa katika Afrika ya watu weusi, Afrika ya zamani, ambapo mitume wote ambao wanaojulikana kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, mitume wote walikuwa ni watu weusi. Huu ni ukweli ambao hauwezi ukapinga, kwa sababu ndivyo ilivyo. Mpendwa msikilizaji, sina haja ya kwenda kutamanisha aidha kuleta rangi ionekane nyeusi njoo iko hivi, lakini huu ndio ukweli ambao uliokuwepo na ambao upo, ambao hawa ambao ni wa Vatican aidha hawa wazungu wanauficha, wanaujua. Huu ni ukweli ambao unajulikana kwa kila mtu. Kwa watu hawa wazungu baadhi wanajua, na Vatican njoo chungu kabisa ambao wanajua kila kitu. Sasa walifanya hivyo, wakaandika hiyo Biblia. Na katika kuandika hayo mambo ni kwamba kwa sababu walienda barani Afrika wakapata historia, wakakuja kuibadilisha. Ijapokuwa wakuibadilisha yote, lakini wakaiwekea tena mambo mengine ambayo yanawahusu wenyewe, ambayo ipende kwanza ifanane na wenyewe, lakini mambo ambayo walienda kuyapachika ndani ya Biblia, ndani ya maandiko, hayawafanani. Mambo mengine kabisa yaendani nao, kwa sababu ni uongo mtupu ambao walipenda kuonyesha. Kwa hiyo baada ya kuunda hiyo Biblia kukaletwa Agano la Kale, na wakasema kwamba kuna Agano Jipya. Na hilo Agano la Kale ambalo wanaita ni Torati, ndio sheria, na hilo liliwakilishwa na Wayahudi. Na Agano Jipya hilo ambalo wanasema ni Injili, aiza habari njema ndio Injili, hilo liliwakilishwa na Kristo ambaye ndiye mkombozi kama jinsi wanavyosema. Kwa hiyo katika kila kipindi, wapendwa wasikilizaji, kulitakiwa kuwe mtu fulani ambaye atakaye tanguliza, aiza atakayewakilisha agano fulani. Katika kipindi cha Musa, alikuwa Musa. Sijui kama inaeleweka. Na Musa ndiye aliyeleta Torati, ndiye aliyeleta sheria kwa Wayahudi kama jinsi tunavyosema. Na katika kipindi cha Kristo alikuwa Kristo. Lakini kitu ambacho hamtakiwi kukisahau ni kwamba, msisahau jambo hili, ni kwamba kuna agano lingine ambalo lipo. Yeah. Kwa sababu kuna agano mbili ambazo zinajulikana, Agano la Kale na Agano Jipya. Na katika hizo agano kuna agano fulani moja ambayo inajulikana zaidi sana, na ni ambayo ni Agano Jipya. Hiyo Agano Jipya ni agano ambayo huwa watu wengi wanaitumia sana, watu wengi wanaisoma sana, lakini wengine hawapendi kusoma Agano la Kale. Lakini naweza nikakwambia na kuomba ni kwamba Agano la Kale ni kama vile kivuli cha Agano Jipya, kwa sababu mambo ambayo yanaonekana katika Agano Jipya ni mambo ambayo yalitokea tangu kipindi cha awali. Sasa Agano la Kale lilikuwa kama vile kivuli, na Agano Jipya kile kivuli kikaonekana sasa, kikaonyesha picha yake. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo naweza nikawashauria, si bora tu kusoma Agano Jipya, bali usome Agano la Kale ili upate kuelewa Agano Jipya.
Na kitu ambacho tunapenda kuangalia ni hiki ambacho nimekuambia kwamba, mpendwa wasikilizaji, watu wengi wanasema kwamba kweli kweli ikiwa kuna agano moja mbili na kuna agano lingine ambalo lipo, lakini tutaenda kuchunguza kweli kweli ikiwa ni kweli aidha hapana, kwa sababu ni bora kuchunguza maandiko, ni bora kuchunguza mambo yote ambayo yametendeka ikiwa ni ukweli aidha hapana. Na hilo agano kabla hatujaenda kwanza kulichunguza vizuri, aweza kuliangalia vizuri, tunajua kwamba wale watu wanaoheshimu Kristo, wale watu wanaotembea katika nyayo za Kristo, hao watu wanaitwa ni Wakristo. Na neno Ukristo aidha Mkristo limeonekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 ambayo inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Yaani wanapenda kutuambia kwamba Mkristo wa kwanza, aidha Wakristo wa kwanza waliitwa Wakristo katika nchi, aidha katika mji wa Antiokia. Na katika tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Bible Chouraqui unasema les adeptes sont appelés pour la première fois à Antioche les messianiques. Kwa hiyo tunapochunguza katika hii tafsiri ile jina wa Kristo alionekani, lakini katika tafsiri aidha katika tafsiri zingine Wakristo ndio inaonekana, lakini katika tafsiri hii ya Biblia Chouraqui wanasema ni wa Messianic. Kwa hiyo wa Mesia, sijui wale ambao wanaamini Masia ndio wao hivyo. Kwa hiyo hapo tayari mnaanza kuona namna gani mambo yalivyoanza kujichanganya, haiza mambo jinsi yalivyokuja ya moja kwa moja unaona kwamba kama vile haieleweki vizuri. Sasa na wale watu ambao tunajua kwamba waliosoma teolojia wanawaambia kwamba Torati ndio agano la kwanza, halafu Injili ikafuatia. Hivyo ndivyo tunavyojua. Na wanasema Torati kama jinsi nilivyosema inaletwa na Musa na Injili ikaletwa na Kristo. Na ndio maana kitabu cha Yohana 1:17 inasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, unaweza ukaendelea, alafu wanasema Injili ikaletwa na Kristo. Kwa hiyo Kristo alileta sasa hilo Injili namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba Musa yeye alipewa nini? Alipewa mbao, aidha tuseme mawe mawili ambayo amri aidha Torati hiyo ilikuwa imeandikwa. Sasa Kristo yeye ndiye aliyeleta Injili. Sasa hiyo Injili alijileta namna gani? Naye pia alipewa kitabu, alileta sijui kwenye mawe. Aidha alipewa hiyo Injili namna gani? Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna gani Kristo alivyoleta Injili. Naanza kuwapeleka kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 2 mstari wa 9 hadi 10 ambayo inasema, nilipotazama niliona nimenyoshewa mkono, na kumbe ulikuwa na kitabu kilichoandikwa. Basi akakifungua mbele yangu, nacho kilikuwa kimeandikwa mbele na nyuma maneno ya maombolezo, vilio na laana. Wapendwa, malaika wa Mwenyezi Mungu alikuja mbele ya nabii, aidha mbele ya Ezekieli. Wakati alipokuja mbele ya Ezekieli alikuwa na kitabu mkononi, na hicho kitabu alifanya nini? Alimpatia Ezekieli akimeze. Tunaweza ukakiona kwenye mstari wake, aidha kwenye Ezekieli 3 mstari wake wa kwanza, ambaye anasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula kitabu hiki, kisha uende ukawaeleze Waisraeli. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba huyu ambaye ni Ezekieli, yeye alipewa kitabu ale akimeze, alafu aende kutangaza ujumbe, kwa sababu hicho kitabu ni neno, aidha ni maneno ambayo alikula. Na kitabu cha Yeremia 15:16 inasema, mara maneno yako yalipofika niliyameza. Naye pia Yeremia anashuhudia na kusema kwamba hata yeye mwenyewe alikula neno.
Walikula namna gani neno la Mwenyezi Mungu? Na kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 31 hadi 34 inasema, wakati huo huo wanafunzi wake walikuwa wanamsihi Kristo, Mwalimu, kula chakula. Lakini Kristo akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Wanafunzi wake wakaulizana, je, kuna mtu aliyemletea chakula? Kristo akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kuitimiza kazi yake. Hivyo ndivyo Kristo alivyowaambia hao wanafunzi. Kristo wakati anaposema kwamba chakula chake ni kuyatenda yale ambayo aliyotumwa ayatende na yule ambaye alimtuma, inapenda kuonyesha kwamba Kristo si Mungu kwanza, kwa sababu Mungu hawezi kujituma yeye mwenyewe, lakini Kristo ametumwa na Baba ambaye ni Mungu. Sasa wanapenda kutuonyesha kwamba Kristo mwenyewe amependa kutuonyesha kwamba na yeye pia alikula neno, na yeye pia alikula neno, alileta neno, alikula neno, alipokea injili kwa namna ya neno. Ndivyo Kristo alivyopokea injili. Unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18, unaweza ukaona kwamba Kristo kweli kweli alikula neno. Kristo alikula neno. Kwa hiyo neno, aidha neno la Mwenyezi Mungu lilifanywa kitu kimoja na Kristo, alafu akaja sasa ili tu kutuambia. Kwa hiyo yeye hakupewa kama gisi Musa alivyopewa sheria, hapana, lakini yeye alipewa kwa namna ya chakula, kwa namna ya neno ambalo alilokula, alilokulishwa, likafanywa kitu kimoja na yeye Kristo. Sasa hapo tayari tumekuja kuona kwamba kuna agano hizi mbili, agano la kale na agano jipya. Sasa swali ni hili, je, injili ambayo mmeipata, aidha hizo torati ambazo mmepata, hiyo torati ambayo mmepata na injili ambayo mmepata, je, ni ya kweli? Inasema ukweli? Ndilo neno la Mwenyezi Mungu? Kuna ukweli ndani yake? Aidha kuna itilafu kidogo kidogo ambazo zinapatikana? Na tunajua kwamba ikiwa ni neno la Mungu kama jinsi nilivyoanza kutanguliza, sasa kwa nini maandiko mengine yanapingana? Kwa nini katika maandiko tunaona tena makosa? Ikiwa kwelikweli Musa alipewa na Mwenyezi Mungu na Kristo pia akapewa neno la Mwenyezi Mungu, kwa nini hizo injili mbili, aidha hizo agano mbili, kuna makosa, kuna kujipinga kati yao? Hizo swali ni muhimu, wapendwa wasikilizaji, kujiuliza ili kupata kutambua kwelikweli ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja sasa kuchunguza Torati, aidha agano lingine. Hapana Torati, tutaenda kuchunguza agano lingine la tatu. Tutaenda kugundua sisi sote, tujue kwa nini hawa watu wanapenda kuficha mambo. Ni kweli kuna agano la tatu, ni kweli kuna agano la tatu lipo. Tunachunguza katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 14. Yuda 1:14 nasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Hapa maandiko yanakuambia kwamba Henok ambaye ni mtu wa saba toka Adamu, naye pia alikuwa na maandiko, naye pia alitoa unabii. Na wakati unapotoa unabii lazima utumie maandiko, lazima utumie lugha fulani ili uandike huu unabii upate kujulikana. Maana Yuda yeye alijuaje? Yuda yeye alijuaje kwamba nani Enoko alitoa unabii? Kwa sababu kuna sehemu ambapo unabii huo ulipokuwa unapatikana. Naye pia akashuhudia, akasema kwamba Enoko alitabiri katika maneno yake, katika uandishi wake, katika lugha ambayo aliyokuwa akiitumia hapo awali. Kwa wale ambao wanaweza kabisa, tunaweza kuangalia kwenye tafsiri nyingine, Bible de l'épée, Bible de l'épée, c'est sur eux qu'Enoch, le septième homme depuis Adam, a prophétisé dans ses écrits en disant, voici le Seigneur est venu avec ce saint myriade pour exercer un jugement contre tous. Unaweza ukaendelea.
Ni kupenda kuonyesha kwamba maandiko yanapenda kudhibitisha, maandiko yanapenda kuonyesha kwamba kulikuweko agano lingine mbele ya Torati na mbele ya agano jipya. Sijui kama unaelewa kwa nini nasema hivi. Hapa wanatuambia kwamba Enoch yeye alitabiri. Alitabiri katika maandiko yake. Na ili kwamba uwe na maandiko ambayo umetabiri, lazima uwe na kitabu chako ambacho unacho wewe mwenyewe. Sasa inatakiwa tupate hicho kitabu kiko wapi? Kwa nini hicho kitabu hatuna? Hatuwezi kukakipata sehemu yoyote. Kwa sababu alitabiri katika lugha yake. Na wakati ule ambapo Enoko alikuwepo, Waebrania walikuwa bado hawajafika. Wagiriki walikuwa bado hawajafika. Twende polepole. Sijui kama inaendelea kueleweka kidogo kidogo, ili kuonyesha kweli kweli kwamba kuna mambo mengine ambayo yapo ambayo yamefichwa. Wakati ambapo Henok alipotabiri yeye, wakati alipotabiri, Wagiriki walikuwa bado hawajakuwepo. Waebrania walikuwa bado hawajakuwepo. Kwa sababu nilikuonyesha Waebrania walikuja namna gani. Mtu wa kwanza kuitwa Mwebrania alikuwa ni Abrahamu, na Abrahamu ni wa nyuma ya Enok. Enok alikuja mapema, na Enok alitabiri, na wakati alipotabiri lazima aliandika, imeandikwa sehemu. Na kitu ambacho mnatakiwa kujua ni kwamba wakati alipoandika Enok, haikukuwa lugha ya Kiebrania wala haikukuwa lugha ya Kigiriki, kwa sababu wakati huo Wagiriki walikuwa bado hawajakuwepo. Kwa sababu kipindi hicho mgawanyiko wa mabara ulikuwa bado hujafanyika. Ilikuwa tu ni bara moja ambayo ilikuwa ni bara la Afrika. Kwa sababu haya mambo ya Enok yalitokea kabla ya mgawanyiko, aidha kabla watu weusi hawajaanza kujenga ule mnara wa Babeli ambao ulienda kusambaratishwa, alafu lugha zingine zikatokea. Wakati wa Enok lugha ilikuwa ni hii, ni moja. Kwa hiyo Enok alitakiwa kuandika katika hiyo lugha ambayo walikuwa nayo hicho kipindi, kwa sababu kipindi kuanzia kipindi cha Adamu ambaye ni moto hadi kipindi cha Noa, lugha ilikuwa ni moja. Lugha ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo Enok wakati alipotabiri, alitabiri katika hiyo lugha. Na hiyo lugha ni lugha ipi? Nikupenda kuonyesha kwamba hiyo lugha sio Kiebrania. Maana Mwebrania ni mtu ambaye hana makao. Ndio maana yake. Mwebrania ni mtu ambaye hana makao, na ndiye aliyeitwa ambaye ni Abrahamu. Kwa sababu Abrahamu tena yeye ni Msumeri, aidha Msumari, wanasema Sumerian, Msumeri, mtu ambaye anatoka sehemu za Urk, kama nasema vizuri. Kwa hiyo ikiwa mtu ni Msumeri lazima kutakuwa lugha ya Kisumeri. Kwa hiyo Kiebrania tunaweza tukasema kwamba Mwebrania ni mtu ambaye yeye hana makao kamili. Yeye ni mtu wa kuhamahama. C'est un peuple nomade, c'est quelqu'un qui est nomade. Mtu ambaye hana makao kamilifu. Sasa na tunapochunguza katika Biblia zote, mwanzo aweza tuseme kwamba karatasi ya kwanza ambayo inaandikwa pale, wanatuambia kwamba maandiko ya awali yaliandikwa katika Kiebrania na katika Kigiriki. Sasa wakati yeye Enoch, yeye aliandika, lakini hakuandika katika Kiebrania, maana Waebrania walikuwa bado hawajakuwepo. Hakuandika katika Kigiriki, maana hata mgawanyiko wa makontinent aiza sijui bara ulikuwa bado hujafanyika. Gharika ilikuwa bado haijakuwepo. Sasa wanaposema kwamba maandiko katika Biblia aiza katika yalitokea, yani tafsiri ambayo wamefanya walitoa katika maandiko ya awali ambayo ni Kiebrania na Kigiriki. Wakati yeye Enoch kabla ya Torati haijakuwepo alikuwa tayari ameshaandika. Kulikuwa tayari kitabu cha Enoch kilikuwa tayari kimesha kuwepo ambacho aliandika katika lugha yake. Sasa hicho kitabu kiko wapi? Na hiyo lugha inaitwa lugha ya namna gani? Sasa kwa nini wanaweza Vatican waje kutuambia kwamba maandiko ya awali yanapatikana katika Kiebrania na katika Kigiriki, wakati Enoch yeye ameandika hakutumia Kigiriki wala kutumia Kiebrania? Kwa hiyo moja kwa moja napenda kuonyesha kwamba Wamewahiba kitabu chenu cha tatu ambacho wamekichukua na ambacho hawapendi kuambia ukweli wa mambo yote ambayo yametendeka. Tunajua kwamba Enoch, katika kitabu cha Enoch kumeandikwa mambo mengi zaidi sana ambayo yamefichuliwa. Kuna mambo mengi, mpendwa msikilizaji, hata kuhusiana na namna gani malaika walivyoshuka na kutembea na wanawake weusi, jinsi wakaanza kuzaa wanefili, wameingia kiundani zaidi. Na ndio maana katika hii Biblia ambayo ni Agano la Kale unaweza ukaona kweli katika Mwanzo 6:1, lakini hawakuingilia ndani zaidi. Ndio maana wanaanza kwamba wana wa Mungu walipoona kwamba binti za wanadamu wanaendelea kuenea katika nchi, waliwatamani wakaenda kuzaa nao. Sasa wakati wanaposema kwamba wana wa Mungu, wengine wanasema kwamba wana wa Mungu ni kwamba ni wana sijui wa Adamu ambao wameona wanadamu kwamba ni wazuri, sijui kwamba ni mzao wa Kaini sijui. Hapana. Ukweli ni kwamba malaika wa shetani walikuja kutembea na wanawake wa kizazi cha Kaini ambao walikuwa hawaamini Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wanapoambia kwamba les habitants du ciel, unajua sisi wanadamu sisi si wakaaji wa mbinguni, hapana. Wakaaji wa mbinguni ni malaika zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walionyesha kidogo ukweli kidogo katika Mwanzo 6:1, lakini Enoch anasema kila kitu wazi. Lakini angalisho, kwa sababu kuna vitabu mbalimbali vya Enoch. Kuna tafsiri ambazo ni zaidi ya 12 za Biblia za sijui ya kitabu cha Enoch ambacho walifanya na Mungu. Baada ya kuona kwamba ukweli unaweza ukajulikana, wakafanya kimakusudi kuongeza tafsiri zingine za Enoch ambazo zinawapingana zenyewe kwa zenyewe na ambazo zinapinga hata hii Biblia ambayo mko nayo. Kuna tafsiri zingine, kwa hiyo muwe makini katika kusoma. Hayo yote hawa Vatican walifanya hivyo kwa nini? Walifanya hivyo kwa ajili ukweli usije ukajulikana, kwa sababu wenyewe hawapendi kwamba ukweli uonekane, ujulikane. Wakachukua historia ya mweusi wakaificha kwa lengo tu kwamba mtu mweusi asipate kuamka, mtu mweusi asipate kujua kwamba ukweli uko sehemu gani. Yaani awe mtu ambaye anafikiri fikiri labda huu ndio ukweli ambao amepewa. Na hicho ndio kitu ambacho waliendelea kukifanya. Tayari tumekuja kugundua na kuona kwamba kweli kweli kulikuwepo kitabu kingine cha tatu, kumradhi, ambacho wenyewe wameficha. Na kwa hiyo kuna kitabu cha tatu ambacho wametuficha cha Enoch, kwa sababu Enoch alikuwa na kitabu kabla ya Torati. Kwa hiyo maandiko ya Enoch ni ya awali kuliko Torati na kuliko Agano Jipya. Sijui kama inaeleweka. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo yale wanaosema kwamba maandiko ya awali ni katika Kiebrania na Kigiriki ni uongo mtupu. Maana Enoka aliandika pia. Enoka aliandika, na wakati alipoandika hakuandika katika Kiebrania, mpendwa msikilizaji. Hakuandika katika Kigiriki, muelewe vizuri. Msing'ang'anie yale ambayo mmefunzwa na wazungu, sio ukweli, ni uongo mtupu. Kwa sababu muweke akili zenu hapo hivyo. Na mnapoambiwa kwamba kuna kitabu cha tatu, wengine watasema hayo ni mafundisho mengine ya mashetani, hata vingine. Sio mafundisho ya mashetani. Walichukua maandiko, walichukua vitabu vya babu zenu, wazee wenu, wakaviwekea kwamba ni vitabu vya mashaka, les livres apocryphes, ndivyo wanavyosema. Lakini ni nani aliye na uwezo wa kusema kwamba hiki hakiwezi kuambia watu wengine kwamba hiki tunakiwekea mashaka? Hawa wanao wazungu wanajua Mungu namna gani ili wakuje kutuambia sisi kwamba hiki sijui hivi vitabu ndio tumewekea mashaka, hivi havistahili kabisa kufundishwa, hivi 66 ndio halali, aidha sijui 72 ndio halali, vingine vyote ni vya kuwekewa mashaka. Kwa nini hivi moja ni halali na vingine si halali? Unapoangalia katika nadhani Injili wanakuwekea sijui vitabu 4 vya Injili viko pale. Kwa nini Injili kuna vitabu vya kutosha sana zaidi sana vya Injili. Na unapoambia Wakristo najua kwamba oh, ni vitabu 66 tu. Vitabu ni vingi tena mno, vya kutosha sana, lakini hivyo ndivyo waliochagua wakabadilisha kama jinsi wanavyopenda, na vile vingine vyote vya mababu zenu, kwa sababu ni historia yenu, wakaviweka mashaka. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba mkisoma hivi vitabu mnakufa, mnafanywa vingine. Hayo yote ni kupenda kuwapatia uoga ili msipate kwenda kujua ukweli, lakini mfanye angalisho, kwa sababu walifanya hivi vyote kimakusudi. Tafsiri za Biblia wamezileta mbalimbali kimakusudi. Unakuta tafsiri hii inapingana na hii nyingine. Wengine unawaambia kwamba kuna makosa, sema hapana, kuwezi kuwa makosa, maana Biblia ni neno la Mungu. Hapana ndugu yangu, sio hivyo. Ni jambo ambalo unatakiwa kulijua. Sasa nimekwambia kwamba Enoch wakati alipoandika hakuandika Kiebrania, hakuandika katika Kigiriki, kwa sababu Wagiriki aidha lugha zingine zilitokea kipindi ambacho mgawanyiko wa mabara ulipofanyika, na hapo ulifanyika katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11. Na kabla ya huu mgawanyiko kulikuwepo lugha moja. Mwanzo 11:1 inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja, na walitumia maneno yale yale, yani walitumia maneno yale yale, nyama na watu, kila kitu, wote walikuwa wakisikilizana, lugha ilikuwa hii ni moja tu. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa moja, kwa sababu ikiwa nyinyi nyote mnaongea lugha moja, ina maana kwamba nyinyi nyote ni wa taifa hili. Na hilo taifa, kwa kuelewesha vizuri ndugu zangu, ni taifa la watu weusi. Wakati huo rangi zingine zilikuwa bado hazijafika katika ulimwengu huu. Ilikuwa tu taifa moja la watu weusi ambao walikuwa wakiishi kwa amani, ambao walikuwa wakiishi kwa ushujaa, kwa furaha, kwa upendo. Lakini wakati hizo rangi zingine zilipokuja, ndio mambo yakabadilika. Sijui kama naeleweka wapendwa. Sasa kwa hiyo nimekuja kuonyesha kwamba wapendwa, kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu, kwamba Enoch kweli aliandika, na Enoch hakuandika katika kitabu aidha lugha ya Kiebrania za Kigiriki, nimeshasema hicho, lakini aliandika katika lugha ya kwanza. Hiyo lugha ya kwanza ni lugha ambayo ilikuwa ikiongewa, lakini kwa muda huu haiongewi tena. Wanasema mkifaransa langue morte, lugha haiwezi kufa, lakini ni lugha ambayo haiongelewi tena, ambayo hawaongei tena, yani tumeshaisahau. Ndivyo ilivyo. Na hiyo lugha ndio aliyoitumia kwa kuandika. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba haya yote wanaowaambia kwamba maandiko ya awali yanatokana, yanapatikana katika Kiebrania na Kigiriki, huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo hicho mjue hivyo, tunaanza kukosoa kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Huo ni uongo mpendwa, wasikudanganye. Wasikudanganye mpendwa msikilizaji, huu nao kuambia ndio ukweli wa asili. Sasa napenda tena kuonyesha kwamba sio tu kitabu cha Enoch peke yake, tena kabla ya Enoch hajaandika kulikuwepo tena vitabu vingine ambavyo vilikuwepo kabla hata Enoch mwenyewe hajaandika. Ijapokuwa itakuwa ni lugha moja tu, lakini kulikuwa kitabu kingine. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza nasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Hicho kitabu cha vizazi vya Adamu kiko wapi? Hatukijui. Hatukijui. Kitabu cha vizazi vya Adamu kinatakiwa kupatikana. Kitabu cha historia ya vizazi vya Adamu tunatakiwa kukiona. Huyu aliyeandika kitabu cha Mwanzo, aliyeandika Mwanzo hapa, anatupatia tu ni yaani kamstari kadogo, anatupatia resume, anatupatia tu muktasari kidogo tu wa yale ambayo ametoa katika historia ya kitabu hicho cha Adamu tu. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Mwanzo 5:1 ni kadogo tu wanatuonyesha tu namna gani walivyokuwa, lakini ni kitu ambacho waliandika, walitoa sehemu fulani ambapo maandiko hayo ya uzazi, za uzao wa Adamu ulikuwepo, wakatoa wakaja kuweka katika Torati kidogo tu wakapakiti. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kabla ya Torati, kabla ya Injili, kulikuwepo vitabu vingine ambavyo vimeandikwa kwa lugha nyingine ambayo si Kiebrania wala Kigiriki. Enoka aliandika katika lugha ambayo si Kiebrania wala Kigiriki. Kulikuwepo kitabu ambacho kinaongea kuhusiana na uzazi, aidha uzao wa Adamu, ambacho hakikuandikwa katika Kiebrania wala Kigiriki. Sasa hivyo vitabu vyote viko wapi? Halafu wanakuja kuambia kwamba oh, sijui maandiko ya awali yanaandika, yani walitoa hizo katika maandiko ya Kiebrania na Wagiriki. Giriki si kwa n'importe kwa Wagiriki ambao wametokea hapa baada ya nani ya mabara kugawanyika katika Mwanzo 11 unapoendelea kule baada ya kujenga mnara wa Babeli, Mungu akawatawanya kila waende hivi, ndo wakapatikana. Sasa ndio wanakuja kutuambia kwamba Kigiriki nacho ni lugha ya awali. Lugha ya awali wapi? Lugha ya awali wapi? N'importe quoi. Kwa hiyo nikupenda kuwaelewesha kwamba wapenda wasikilizaji, wale watu waliokopi aidha walioandika Torati walichukua hayo mambo ambayo mnayaona katika Torati, walikichukua katika kitabu aidha vitabu vya awali. Unaweza kuwa nusu katika kitabu cha Enoch na vingine katika vitabu vingine ambavyo vilikuwa hapo awali kabla ya Torati. Hapo ndipo walipotoa ukweli ambao ulikuwepo, wakaubadilisha, wakaweka kidogo ukweli ndani na uongo wakaweka pia humo humo. Hivyo ndivyo walivyofanya. Hivyo ndivyo walivyokuja kuchukua historia yenu, wapendwa wasikilizaji. Na baada ya kuchukua hivyo, wakasema kwamba vile vitabu vile vingine vya zamani vyote ni vitabu ambavyo ni vya kuwekewa mashaka, kwa sababu tayari wameshachukua, wamebadilisha. Hawapendi tena nyinyi weusi wenzangu mupate kujua ukweli tena, hapana. Yaani mnatakiwa tu kufuata ule ukweli ambao wamewaambia kwamba huu ndio ukweli, huu ndio mnapaswa kufuata. Lakini si ukweli, sio hivyo. Hawa wote ni wanani ambao wamefanya hivyo? Ni Vatican. Sasa kwa nini Vatican amefanya hivi vyote, kupenda kubadilisha historia, hasa urithi wa mtu mweusi wa kiroho? Kwa nini wafanye hivi vitu? Kwa sababu ni kile ambacho kimesemekana katika kitabu cha Mwanzo 3:15, nitaweka uadui kati ya yako, kati ya uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Lazima hivi vitu vitimie tu, wapendwa wasikilizaji. Sasa ni kitu ambacho watu wengi hawakielewi na wajui. Sasa tumekuja kuona kwamba Musa aliwakilisha katika kipindi chake, yeye aliwakilisha taifa la Waebrania. Yeye aliwakilisha kabisa Wayahudi, Musa katika kipindi chake. Na tunajua Kristo pia ambaye alileta injili kipindi chake, na yeye aliwakilisha Wakristo katika kipindi chake. Na Enoko sasa aliwakilisha wakina nani? Enoko mtu wa saba toka Adamu aliwakilisha akina nani? Kupenda kuwaelewesha ni kwamba yeye aliwakilisha watu weusi pia, kwa sababu haya mambo yote yalitokea barani Afrika. Yeye aliwakilisha pia taifa la Mwenyezi Mungu, watu weusi ambao walikuwa wakiongea tu lugha hii moja tu peke yake, na watu wengine walikuwa bado hawajakuwepo katika wakati huu. Sijui kama inaeleweka. Sasa kwa sababu tunajua kwamba barani Afrika mwanzo, kama jinsi tumesoma Mwanzo 11:1 inasema kwamba lugha ilikuwa hii moja, maneno yalikuwa tu ni haya mamoja ambao walikuwa wakitumia. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa hili moja, kulikuwa hakuna sijui mpaka sijui kwenda huku na huku, hapana. Wapendwa, na lugha zingine zilikuwa bado hazijakuwepo, zilikuwa bado hazijajulikana. Na ninapowaambia kwamba wapendwa, lugha ilikuwa ni moja, Anaposema kwamba haya mambo yalitokea barani Afrika, msifikiri kwamba tunaenda kuvamia. Ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Unaweza ukakataa kusema kwamba hao sijana vingine, lakini haiwezi kubadilisha chochote mpendo, kwa sababu huu ndio ukweli. Utaupeleka wapi? Mungu alifanya iwe hivyo. Sasa wewe mwanadamu ni nani wa kumuswali Mwenyezi Mungu maswali yako? Utasema kitu gani mpendo msikilizaji? Na ni Mungu ambaye alipanga hivyo. Ni kitu cha wewe kujua tu. Unapoangalia, unapoenda katika nchi ya Kongo, unapoenda Kongo, hiki ni kidhibitisho cha kuonyesha kwamba kweli kweli lugha ilikuwa ni moja barani Afrika. Unapoenda Kongo, wanaposema mtu wanamuita moto, aidha mtu. Hivyo ndivyo wanavyoita. Na unapoenda sijui Cameroon, naye pia mtu wanamuita moto. Wanamuita moto. Na Kongo wanapoita mwanamke wanamuita mwatu, aidha mwatumu. Na unapofika huko Cameroon pia wanasema muto. Utakuja kuona kwamba mizizi ni ile ile tu. Unaposema kwa mfano, unasikia sehemu wanasema nyambe, zambe, zambi. Hiyo ni lugha moja, kwa sababu kuna lugha ambazo wameziweka pamoja. Kwa mfano nakupatia lugha za Wabantu. Lugha za Wabantu zinafanana fanana. Lugha za Wabantu zina mizizi hii moja. Inakwambia sio kwamba nakudanganya aidha nichukue namna gani. Na katika lugha hizo za Wabantu ndipo kulikuwepo hiyo lugha moja ambayo ni asili. Hiyo lugha ambayo Adamu ambaye ni mutu na Eve ambaye ni muto aidha mwatu walikuwa wakiongea. Kwa sababu kina Adamu na mwatu ambaye ni Eve wote walikuwa ni Wabantu. Sio kwamba ni ubaguzi, ni kupenda kuwaambia ukweli uliopo. Walikuwa ni Wabantu. Walikuwa ni Wabantu. Na ndio maana utakuta katika Wabantu lugha zao zinafanana kwa sababu ilikuwa na mizizi hii moja. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ijulikane, nieleweke vizuri. Hii historia ninayowaambia wapendwa, sio kwamba nienda kuwavamia aidha kuambia vitu ambavyo si kweli. Huu ndio ukweli ambao hauwezi ukapingika. Ndio maana unaweza ukakamata hata sijui mtoto, yaani wanavyoita mtoto, mwana, bana, utakuta katika nchi karibu zote ambazo ni za Wabantu, utakuta hiyo neno moja linatembea ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo wote walikuwa wanatoka, walikuwa na mizizi moja tu. Sasa kwa sababu wameenda, kila watu wameshakuwa sehemu sehemu, ndio utakuta wengine wanasema Zambe, wengine Zambi, wengine Nyambe. Yaani lakini utakuta wote wako tu sehemu moja kwa sababu lugha ya awali ilikuwa tu ni moja. Ilikuwa tu ni hii ni moja. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Sasa kwa nini sasa hawa wazungu ambao tunasema Vatican, kwa nini walipenda kubadilisha hivi vyote? Walipenda kubadilisha hivi vyote, wapendwa wasikilizaji, kwa sababu walisoma maandiko. Walijua kwamba kutakuwa mtu, aidha kutakuja watu ambao ni weusi pia, ambao Mwenyezi Mungu atawatuma, kwa sababu Mungu hajatuma nabii wa rangi nyingine tofauti na mweusi, ambaye atakuja kuambia watu ukweli, ambaye atakuja kurudisha tena ule urithi wa mtu mweusi tena, ambao watakuja kuwaambia ukweli ambao walikuwa wameficha, ambao ulikuwa unafichika. Sasa kabla ya hao watu hawajaja, wakaamua kufanya nini? Kuchukua yale maandiko ambayo ni ukweli, wabadilishe, wavuruge vuruge, wavuruge vuruge, ili kwamba huo muda upite, weusi wazidi kuwa katika kuchanganyikiwa, wasijue ukweli uko wapi. Wanatafuta ukweli sehemu yoyote, lakini hawauoni. Wanaenda huko na huko na huko, lakini ukweli huo hawaoni. Na ndio maana walileta tafsiri mbalimbali, maandiko yanapingana. Wengine wanajiuliza sasa ni nini, mbona hapo wanasema hivi na wanasema. Haya yote walifanya kimakusudi. Inawaambia wapendwa, jinsi walivyoleta Biblia hizo sio kwa lengo kwamba mpate kujua Mungu. Hapana ndugu zangu, wasiwadanganye. Nasema tena, narudilia kila wakati kwamba mweusi hauna haja ya dini ili kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hauna haja ya dini. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mweusi Wewe unaye Mungu ndani yako. Na ninaposema unaye Mungu ndani yako, yani unalo neno ndani yako. Kwa sababu hauna haja ya mtu mwingine akufundishi, maana wewe neno umelila, uko nalo. Wakati unapozaliwa uko nalo ndani yako, kwa sababu ni mbegu ambayo inashuka kutoka mzee wetu Mutu, inashuka hadi kwa sisi. Kwa hiyo hauna haja ya kuambia kwamba usiende kuiba. Unajua kwamba huwezi kumfanyia mtu hiki, unajua, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mkamate huu msemo wangu mimi, hata kama nitakuwa sipo. Mweusi hana haja ya dini ili kurisi ufalme wa Mungu, kwa sababu analo neno ndani yake. Ikiwa mtu analo neno ndani yake, sasa ni nani tena atakuja kumfundisha huyu mtu? Lakini tatizo ni kwamba umesahau, unatakiwa tena kukumbushwa, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha tu. Ninayoyaongea unayajua na unasema ni kweli, kwa sababu uko nayo. Mpendwa msikilizaji, hichi ni kitu ambacho si uongo. Sasa ni namna gani hao wazungu walivyoweka kupingana kwa maandiko, maandishi wameweka namna gani, walifanya fanya namna gani, wapendwa wasikilizaji, hayo mambo? Kama jinsi nimekuambia, taifa la Mwenyezi Mungu ambalo ni watu weusi walikuwa na lugha hii mmoja. Hapakuwa mipaka, hakuna. Hapakukuwa mipaka. Naweza nikakupatia hata mfano wa hili jambo ambalo nitaliongea hapa, hata wewe mwenyewe ndugu yangu mweusi unalijua. Mfano, mimi nakuwa nauliza watu, ikiwa kwa mfano wewe ni mweusi ambaye unajua asili, unajua asili yako vizuri, unapotembelewa na mgeni, mgeni anafika nyumbani kwako. Ninaposema mgeni sio kwamba jirani yako, kuna tofauti kati ya jirani na mgeni. Mgeni ni mtu ambaye ametoka mbali, tuseme hivyo, lakini hapo awali haukuwa wageni barani Afrika. Hapa hakukuwa wageni. Lakini tuchukue mfano. Kwa mfano, mgeni amefika nyumbani kwako, amechoka, amekuja mbali. Kitu cha kwanza wewe kama vile mtu mweusi mwa Afrika unamfanyia kitu gani? Ni nini cha kumfanyia kitu cha kwanza huyo mtu? Baadhi labda wanajibu, lakini ni kwamba cha kwanza, kama gisi tabia ya watu weusi ilivyo, mgeni akifika hivyo lazima kwanza apewe maji aoge. Baada ya hapo apewe hata vitu vya kutafuna tafuna, umiogo, bukaranga na vingine, halafu aende kuandaliwa chakula. Chakula kinakuja, anakula, alafu anaenda kujipumzisha, anaenda lala. Ikiwa ni kuendelea na safari kesho, anaendeleza safari yake. Ndivyo ilivyokuwa. Na huu ndio mfano ambao naweza nikakupatia pia wakati Abrahamu alipotembelewa na wale malaika watatu. Wakati walipofika aliwapa maji ya kunawa miguuni. Wakanawa, wakanawa. Na baada ya kunawa akawapa chakula, wakala. Ndivyo ilivyokuwa. Na hiyo ndio tabia ya watu weusi. Na hii historia yote nakwambia kwa sababu ya mtu mweusi. Kwa sababu Abrahamu ambaye ni jina wanaleta Abrahamu alikuwa mweusi. Na hivi vitu alikuwa anavifanya kwa sababu ni mweusi. Na hivyo hiyo hali na sisi wenyewe tunaifanya kwa sababu ni historia yetu na ndivyo tunavyofanya kila wakati. Kwa hiyo walikuja hao weusi na hao Wayahudi wa uongo walio pale, walijua unabii, walijua kwamba weusi wanaishi kwa amani, wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa kucheza, kwa kuimba. Ili wachoma moyo, ili waumiza zaidi sana. Kwa nini hawa watu sasa wakaanza kufanya nini? Ukaanza kupanga njama sasa za kwenda kuharibu taifa la Mwenyezi Mungu. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura yake ya 18 mstari wa 18 inasema, kisha watu wakasema, njoni tumfanyie Yeremia njama. Hapo ndipo walipoanza sasa hao wazungu, njoni tumfanyie Yeremia njama, maana hatukosi makuhani wa kutufundisha, wenye hekima wa kutushauri na manabii wa kutangazia ujumbe wa Mungu. Njoni tumshtaki kwa maneno yake mwenyewe, wala tusiatilie maanani yote asemayo. Ikiwa nani Yeremia ni mtu mweusi, tunajua hivyo. Unapoangalia katika kitabu cha Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 10 utakuja kusema yeye mwenyewe anasema kwamba rangi yetu sisi ni weusi. Anasema hivyo Yeremia kwa sababu Maombolezo ni ya Yeremia.
Ikiwa taifa lote najua kwamba Yeremia ni nabii na vingine, watu weusi wanamjua, wanamwamini. Sasa alafu watu weusi wanasema kwamba sisi hatutamsikiliza, tutafanya mambo mengine, na wakati ule taifa ni kipindi ambacho Yeremia yeye ndiye aliyekuwa tuseme kwamba kama vile msimamizi wa ule unabii wa kila kitu kipindi kile, kwa sababu wakati wazungu waliposhuka nilikuwa kipindi cha Yeremia pia, wakati walipoanza kuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia kila kitu, na ni Yeremia aliyeficha sanduku la agano. Wanaweza wakatafuta wataionaga hata siku moja sanduku la agano lipo barani Afrika, ipo barani Afrika sanduku la agano lipo, lakini hawawezi wakaliona, na ni Yeremia aliyeacha analificha. Sasa hapo wanasema kwamba waanze njama kwa ajili ya Yeremia. Wanaposema Yeremia ni kwa ajili ya watu weusi pia, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kama vile mwangalizi katika kipindi hicho. Sasa hao wanaopanga njama ni nani? Ni Wayahudi, ni wazungu hao wanaoanza panga njama ili washuke barani Afrika waende kuharibu kila kitu. Wanasema kitu gani? Waende kumfanyia njama, na kwamba wanasema kwamba wao wako na manabii wao. Na ni kweli wazungu wana manabii wao, wakina Branham na wengine si ni manabii wao. Huu ni mfano, kwa mfano ni manabii, lakini katika Mwenyezi Mungu, yule Mungu ambaye tunajua Mungu wa kweli, hakutuma nabii wa rangi nyingine tofauti na mweusi, wasiwadanganye. Hao wote manabii wazungu ambao wanajitokeza, ambao wanajulikana, ni hao hao ambao walianza kufanya njama na wakasema kwamba sisi hatukosi manabii wetu, kwa sababu wanajua kwamba wana manabii ambao ni wa uongo, ambao si wa Mwenyezi Mungu, ili kwenda kupanda mbegu zingine ambazo ni tofauti na zile mbegu, aidha na ile mbegu ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Na wanaposema kwamba tutamshtaki Yeremia kwa maneno yake, ni kwamba ni kukataa mafundisho yote yale ambayo ameyatoa. Aidha ule unabii wote ambao Yeremia ameutoa, tutamshtaki kwa maneno yale, maneno ambayo amefanya yale aliyoyaongea, aliyoyaandika, yale yale ndio watamshitaki nayo, yani watabadilisha yale maneno yake ili yawe maneno ambayo yatampinga, ambayo yatamshitaki kwamba wewe umefanya hivi, umesema hivi. Yani ni falsification, yani kubadilisha maandiko. Hapo ndipo walipoanza kupenda kubadilisha maandiko, ikiwa mjue wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ndio maana utakuja kuona wakati unapoona hata manabii siku hizi mweusi, aza weusi, kwa sababu hao watu wanaojiita kule manabii wanaojajaa wanapewa mapesa na vingine, hakuna kitu. Lakini kipindi cha awali kulikuwepo manabii weusi, na ndio maana kila nabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanampinga. Walikuwa wanampinga kwa sababu wanajua kwamba mimi sipendi, siweze